Jambo la tatu katika mambo muhimu ambayo talibul ilm anatakiwa kulazimiana nayo ni atadarruju fi talabi. Si kwamba umeshahimizwa basi uwe na bidii, uwe na himma ya juu kwenye kutafuta ilmu, basi ndio uanze kutafuta majitabu makubwa makubwa, usoma kule, usoma huku, ufanya hivi. Ushaweka msingi huku chini, unakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumevipatiliza sisi katika maahadi yetu hii ni suala la at-tadarruj. Hapa sitazungumza sana kwa sababu ni utaratibu tayari mshawekewa. Mwanafunzi atakiwa aende kwa mujibu wa zile hatua na ile hali yake alionayo. Umekuja hapa pengine kwenu huko ulikuwa imamu, ulikuwa kadha, ujiona wajua kusoma Qur'ani, umefika hapa baada ya usaili ukaonekana kwamba wewe ni mtupu mweupe, hiyo Qur'ani yako unayosoma ni ya makosa. Anza kaida. Kuna mtu mwingine akishaambiwa hivyo tu afungasha virago, kishakata tiketi, kesho safari. Taanza hivi kaida bwana, ni kwetu shehe. Fanya subra, anza mwanzo. Anza. Huyo mwalimu aliyekuhoji wewe akakuangalia, alishaona kitu kwako. Wewe wajiona wajua, kumbe hujui. Anza hapa. Kwa anza mwanzo kabisa. Wewe dhamiria, naanza mwanzo kabisa. Nitaanza pale nilipopangiwa kwamba hapa sasa ndipo nitakapoanza. Anza hapa. Na taratibu na ile ilmu, yani hatua, tadaruji maana yake ni kwenda hatua baada ya hatua. Albadaatu bil ahammi fal aham, ni kuanza lilo muhimu kisha lilo muhimu zaidi. Wewe nenda na mwendo huo, utaona mabadiliko yale kidogo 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 kidogo, jambo linakwenda linakwenda linakwenda, alhamdulillah. Kwa sababu at-tadarruj, unasema fa inna at-tadarruj ma'ariju at-takharruj, kule kupanda kidogo kidogo ndiyo ngazi ya kutoka kwenye jambo sasa. Lakini hili wanawazuoni wanalieleza. Al-Imam Abu Umar ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala, yeye anasema talabul ilmi darajatu wa rutab, kuitafuta ilmu kuwa katika daraja nyingi na kuna ngazi nyingi. Talabul ilmi darajatu wa rutab, kuitafuta ilmu kuna daraja na kuna ngazi. La yambaghi taaddiha, na wala haitakikani kwa mtu yoyote kuzipetuka hizo ngazi. Wataka kusoma vitabu vingine vikubwa vikubwa huko, Qur'ani hujaijua, huwezi kupata ilmu. Qur'ani ya kushinda, huwezi kupata ilmu. Fuata ule utaratibu uliowekewa, taratibu, nenda hatua baada ya hatua, kwa sababu ilmu ina daraja na ina ngazi, haifai kuzipituka. Waman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayezipetuka kwa ujumla atakuwa ameipetuka na kuivuka njia ya as-salaf, yani waliotangulia. Waman taadda sabilahum amida, na yoyote atakayeipetuka njia yao kwa kukusudia, dhal, atapotea. Waman taaddahu mujtahidan zal, na atakayeipetuka njia yao kwa kufanya jitihada yeye mwenyewe tu, basi atateleza huyu, ataanguka. Na ndio maana msemaji mmoja akasema, faqaddimil ahamma innal ilma jam wal umru dayfun zara au tayfun alam. Faqaddimil ahamma, litangulize lililokuwa muhimu zaidi. Innal ilma jam, ilmu ni nyingi, kama wanavyosema wanawazuoni hapo zamani kwamba alilmu qalil katharahu aljahilun, elimu ni kitu kidogo, lakini wajinga ndio wamekifanya iwe kiwe kingi. Elimu ni jambo dogo, lakini wajinga, ule ujinga ndio unafanya elimu iwe kubwa kubwa kubwa. Lakini lao ingekuwa watu wana maarifa katika ile lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an vizuri kabisa, ikisemwa neno tukashajua hii kinahu ni kadha, natakiwa niseme hivi na hivi ni kadha, sarf, balagha, yeye ashajua kwa ile maarifa alionayo, sio kama walivyokuwa masahaba, na utambuzi wa misingi kwamba hii ni am, hii ni khas, hii kadha, kashajua, hahitaji kusoma elimu usul fiqh.
Ina maana yeye mujarradi wa kusomewa tu tayari ile elimu ishaingia kwake. Wao hawakuwa na tabu. Kwa hiyo elimu ilikuwa ni kitu kidogo kwao, yani haikuwa nyingi kama hivi sasa, kwa sababu wajinga wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo mtu mpaka aanze kusoma kaida, asomeshwe alifu ba ta tha mpaka wapi, akimaliza asomeshwe hiki, akimaliza asomeshwe hiki, asomeshwe Qur'ani kwa kuangalia juu, kutamka vizuri makharijul huruf na ahkamu za mududi na kadha, asomeshwe. Kimalizwa hapo tena atafsiriwe kidogo kidogo hivyo hivyo, afundishwe hivi, afundishwe khati, afundishwe imla, ahkamu za uandishi. Kazi ndefu kabisa. Sawa. Sasa ilmu ni jamu, ndio faqaddim al-ahamma inna al-ilma jam, tanguliza lililokuwa muhimu, kwa sababu ilmu ni nyingi. Wal umru dhaifun, na umri ni kama mgeni tu, balighi. Wal umru dhaifun, na umri ni kama mgeni tu, kuja ataondoka. Sawa. Umri uliopewa ni kama mgeni tu, amekuja kukutembelea mara moja, ataondoka zake. Utakaa siku ngapi? Ah, nitakaa miaka 60 tu, basi kishafika ataondoka. Mgeni. Lakini wewe hujui ataondoka lini. Ni mgeni wako umri, hujui ataondoka lini. Kwa hiyo wal umru dhaifun, umri ni mgeni. Zara, aliyefanya ziara, aliyetembelea, au taifun alam, au ni kiwingu tu kilichoshukia hapo, kama kiwingu cha mvua tu kimekuja, kimetanda, kitaondoka. Kwa hiyo tufanye bidii na tuliangalia jambo hili kwa njia ya tadarruj, na tusiwe na pupa zisizokuwa na maana. Unapohimizwa watu wasome, basi ikawa pupa yako wewe ni kuvuka vile vigingi vilivyowekwa pasi na utaratibu. La. Na kwenye hili sasa kutahitaji jambo jingine, nalo ni kuhitaji irshadul muallim, muongozo kutoka kwa mwalimu, muongozo kutoka kwa shekhe. Elimu inahitaji mtu wa kukuongoza. Hakuna elimu ya kujisomea mwenyewe, au mimi nasoma kwake lakini mimi sichukui mawazo yake. Nitamtaka mshauri baba, baba yako haja kusoma, ajue mambo ya elimu. Yaani wewe wasoma elimu kwa shekhe fulani, lakini miongozo na fikra na maelekezo ya elimu wachukua kwa mtu mwingine ambaye si mtu wa kielimu. Wewe utakubali kwenye biashara yako ushauriwe na mtu ambaye si mfanya biashara, hajui chochote kwenye biashara? Ehe bwana, kuna biashara hivi, nafanya hivi na hivi, wanishauri vipi? Hata kushauri mkatumie tu, fanya matumizi bwana. So mpata hela bwana, no pesa zote hizo, no tusafiri sasa tuna ndicho atachokushauri, au atakushauri kitu cha kukuharibia, kwa sababu hana khibra katika kile unachokifanya wewe. Kwa hiyo talibul ilmi, katika mambo muhimu zaidi ni yeye kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumpata mtu ambaye ni an-nasihul amin, naye ni sheikhuhu, shekhe wake katika kumshika mkono kwenye safari ya ilmu na kulazimiana naye, achote kutoka kwake katika faida alizokuwa nazo katika mambo ya ilmu. Kwa inatakiwa kwa talib ilm kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa watu wa ilmu. Ndio maana Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema maneno haya, yajibu ala talib ilmi an yasta'ina billahi azza wa jalla thumma bi ahli alilm. Talib alilm anatakiwa apate msaada, atake msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa wanawazuoni, na apate msaada kwa yale walioyaandika, na wala asipufizike tu na asipufizike na masala ya kujisomea mwenyewe, akakaa akaanza kujisomea. Kweli ni jambo la kuleta faida, lakini mara nyingi sana watu wanaojisomea wenyewe pasi na muongozo kutoka kwa shekhe aliyekuwa na khibra katika jambo, atateleza mtu huyu. Kuteleza kwake ni kukubwa zaidi kuliko kupatia. Kwa talibul ilm anatakiwa awe namna. Ndio maana al-Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna ameitaja athari kutoka kwa Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, imam katika imma Ahli Sunna. Ayyub ibn Abi Tamima As-Sakhtiyani Ayyub bin Abi Tamima as-Sakhtiyani katika maneno anayosema anasema inna min sa'adati alhadath, hakika katika khairi anayoipata kijana mdogo, alhadath as-saghir fi sin, kijana mdogo katika umri, rika lake ni dogo, katika jambo la khairi alilolipata, wal a'jami, na mtu mwajemi, si Mwarabu. Akizungumza si Mwarabu kwa nini? Yaani mtu akawa ni Mwarabu ni Mwajemi kwa tabia na lugha. Lugha yake sio ya Kiarabu. Sawa. Na akhlaq zake na kila kitu chake. Sasa katika saada ya mtu Mwajemi pamoja na kijana mdogo, kheri anayoipata, aiwafiqahum Allahu li'alimi min ahli sunna, ni Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha yeye kumpata alim katika ahli sunna. Kwa sababu safari ya ilmu namna ilivyokuwa na vichochoro vingi na njia nyingi za kutatiza, lazima ushikwe mkono, upate mtu wa kukuongoza kwamba pita kwenye njia hii, nenda ufuate njia hii, usirudi nyuma, pita hapa, hapa usipite, hili liache, usifanye hili, fanya lile. Na ilmu huchukuliwa kutoka kwa watu wenye kutegemewa. Kwa chochote ndio kukifanya katika jambo la ilmu, hakikisha umepata ushauri kutoka kwa shekhe wako anayekusomesha. Na ndio maana mmoja katika wasemaji amesema, na hili haya ni maneno yamepokewa katika, yameandikwa katika diwani ya al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, kuwa amesema: akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin saumbika an tafsiliha bibayani dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Akhi, ewe ndugu yangu, lan tanala al-ilma illa bisittatin, hutaipata elimu wewe isipokuwa kwa mambo sita, ay bisittat umur. Illa bisittatin, hutaipata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Haya mambo sita ukiwa nayo elimu utaipata. Saumbika an tafsiliha bibayani, nitakueleza upambanuzi wake kwa ubainifu, nitakuwekea wazi kila kitu katika hivyo vitu sita nitavitaja. Kitu cha kwanza, dhakaun, uwerevu. Ukiwa mtu balid, una upumbavu wa akili, mjinga mjinga hivi, yani upumbavu umekujaa, akili yako haiko sawa sawa, huwezi kupata elimu. Elimu yataka mtu dhaki, mtu ambaye akili yake imechangamka, sio akili imelala. Umenielewa? Kwa dhakaun, ikiwa dhaka ni Allah humpa mtu, kila mtu amepewa kiasi chake cha dhaka, na kuna watu wamepewa tunu ya dhaka ya werevu na maarifa, lakini wameyatumia vibaya, hawakujishughulisha na ilmu. Maarifa yale yakaondoka. Maarifa kama hayakuchochewa na ilmu na masaili ya kiilmu ikachangamshwa, yanalala, yanapungua, yanapungua, yanapungua. Lakini kama yangekuwa yamechochewa na ilmu, maarifa yanazidi kukua na kukua na kukua na kukua. Tabaki mjanja mjanja tu kusema hivi na nini, lakini sasa huna lolote katika ilmu. Waweza kujibu hivi, ukajua hivi, ukajibu vile, lakini huna elimu. Watoto wadogo katika elimu waweza kukubabaisha. Kwa nini? Kwa sababu ile dhakaa yako ile haikutengenezwa kwa misingi ya ilmu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhakaa. Jambo la pili, wa hirsun, pupa. Elimu inataka mtu awe na pupa, uiparamie, uipapatikie ile elimu, uwe na pupa nayo. Elimu inataka namna hiyo. Usije ukaona tu itakujia tu ukikaa yaingia tu. Wewe ipupie ile ilmu, uwe na pupa nayo. Wajtihadu, na jitihada, uwe na bidii. Elimu yataka bidii. Mambo mangapi hayo? Mambo matatu. Wabulghatun, na chakula. Chakula cha kusimamishia maisha yako na mwili wako ili afya yako imarike. Yaani sije ikawa tena afya yako iko legelege kwa sababu hupati lishe bora. Kwa bulgha, Wa suhbatu ustadh, na kusuhubiana mwalimu. Sasa ustadh yule mwalimu kukusomesha awe anakupa miongozo, kusuhubiana naye. Wa tulu zamani, na zama ndefu na urefu wa zama. Elimu haitafuti muda mfupi bwana. Mimi nimesoma bwana, nimekaa miaka 9, nimekaa miaka 8, kwani mingi? Si darasa la 7 tu hapo. Yaani hapo umesoma chekechea miaka 2, umesoma mpaka darasa la 7 pia hujamaliza. Ndio umesoma sana. Mimi bwana nimekaa miaka 8. Darasa la 7 hujamaliza. Uko la 6 sasa. Si ndio hivyo? Yaani kama ni kule skuli wewe umesha darasa la 6, maana umesoma chekechea miaka 2, KG1 na KG2, ukaanza darasa la kwanza. Sawa? Umefika darasa la 6 ndio miaka 8. Sasa mbona umefika darasa la 6 tu alafu ujifanya professor? Kule miaka 8 si kitu, lakini huku utakaohesabu mingi kweli kweli, miaka 8 si kitu, hamna kitu hapo. Sawa, kama ndio anza sasa, hamna kitu, darasa la 6 tu. Tena hapo hujafeli darasa la 4. Mmenielewa? Sasa wewe hesabu utakayohesabu, alafu uangalie kule skuli ni miaka mingapi, darasa la ngapi? Kumbe watupiga kelele miaka, kumbe uko form 2. Kwa hiyo swala la elimu nataka nini? Tulu zaman, muda wa kusoma kipindi kirefu, kuna mambo mengi ya kusoma. Wakati kumbe kule ulimaliza miaka 17. Umemaliza miaka 17, umefika darasa la ngapi hapo? Na? Form 6, 17. Hata chuo hujakwenda. Kwenye elimu wataka shortcut, miezi 6 tu umekuwa bingwa. Itawezekana vipi sasa mambo haya? Haiwezekani. Kwa hiyo katika mambo muhimu kabisa ambayo yanahusiwa kwa talib ilmi ni kulazimiana na shekhi, lakini katika miongoni mwa hayo pia ni tulu zamani. Ili nimelirefusha kidogo, nimelichomekea, lakini ilikuwa nataka suhbatu ustadh. Jambo bila ya kuwa na shekhe haliwezi kuwa katika jambo la ilmu. Man dakhala wahdahu kharaja wahdahu, wenyewe wanasema atakayeingia peke yake hali yako peke yake, atatoka hali yako peke yake. Huwezi kufanikiwa shekhe. Elimu imekaa katika mitego na lugha. Kuna mambo yako wazi, lakini mambo mengi yanatatiza. Ni lazima upate mtu wa kukufafanulia fani baada ya fani, ilmu baada ya ilmu, kitabu baada ya kitabu. Kuna hili, kuna hili, na katika kila fani utasoma misingi yake na taratibu zake za kukuwezesha kujiendeleza. Lakini ilmu ziko katika viwango na maratibu ambazo insha Allah tutakuja kuzitaja mara nyingine. Lakini jambo kubwa katika mambo ya msingi ni talibul ilmi kulazimiana na shekhe atakayemuongoza katika jambo la ilmu.